Okay, what's up ladies and gentlemen? Baadaye karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama ndo kwa mara ya kwanza unakutana na mimi, hit the button of subscribe and hit that belling because utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea these video ambazo nazo upload kwa ajili ya kusaidia mambo mengi katika masuala mazima ya production. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza au kuwasaidia ndugu zangu zile changamoto ambazo mnakutana nazo pale ambako unamrekodi msanii sauti unakuta inachelewa, haiendani na biti, ama umeconnect kinanda chako cha nje unapiga unashangaa kinachelewa kukamata signal katika speaker zako na vitu kama hivyo hapo. Au unaweza kukuta mashine yako ni kubwa na ina RAM za kutosha, lakini ukiweka vitu, ukifungua project ukimix kidogo unakuta vitu vina scratch. So nitakwenda kufix hilo tatizo siku ya leo. Cha kwanza tutaanza na upande ambako umeconnect kinanda chako na unapiga, lakini unakuta kina delay, hakipati ile signal nzuri, yani upige hapo hapo kikalia hapo hapo, kinakuwa kama kinachukua sekunde afu ndo kinalia. So nini cha kufanya? Kitu cha kwanza utakuja hapa katika audio setting. Hapa ndo ambako panakaa driver zetu. Ukichomeka sound card utaiona hapa, driver zote za FL zinakaa hapa. Kama mimi ambavyo unaona natumia sound card ya Behringer, umeona hii hapa, hii hapa imetokea. So kama unapiga kinanda na umechomeka kinanda chako na kinachelewa, maybe hapa unakuwa haujaweka katika mfumo wa kinanda chako, you see. Kwa hiyo hakikisha umeweka katika mfumo wa kinanda chako. Okay? So make sure inakaa katika mfumo wa kinanda, hata wa kinanda wa hiyo sound card yako hapo chini, kumradhi kidogo. Kama sound card yako ni Focusrite, hakikisha umeitia katika Focusrite. Ukishaweka hivyo, ukipiga kinanda chako kitakuwa hakidelay tena. Kwa mfano umeweka katika driver ya Focusrite au Behringer ambayo unatumia na bado kinanda unakuta bado kinachelewa, unachotakiwa kukifanya ni kwamba unabonyeza katika driver setup ya kinanda yote ile. Ukishaweka pale, hata ukiweka hapa, sitaweka driver yangu ya sound card kwa sababu nikiweka hapa sauti ya mic itakata. Kwa hiyo utakuja hapa katika upande wa hiyo sound card yako, ukishaiweka utakachokifanya utakliki hapa, hiyo setting nzima ya hiyo sound card yako itakuwa imeonekana. So kama hiyo buffer ipo katika 512 na bado inachelewa, basi hakikisha umeitia katika 500 384. Ikiendelea tia hapa, utakuta hizo keyboard zinaweza kuwahi na kuchangamka kutoa milio in case kwamba katika hii buffer ya 512 itakuwa inachelewa. Okay, so hivyo ndio jinsi ambavyo tunasolve. Na kama umeweka plugin zako maybe zishakuwa nyingi na unapiga labda una wish kuendelea kuongeza vitu na bado vitu vinakuwa vina scratch, so utakachokifanya hapa utakuja pale pale katika settings za driver yako, hata kama hauna sound card. Njia ni moja hii kwa wale wenye sound card au ambao hawana sound card. Kama unatumia driver hii ASIO utabonyeza hapa vile vile. Kama unatumia driver ya FL Studio utabonyeza hapa hapa. Kama unatumia driver ya sound card utabonyeza hapa hapa, na zote zinakuwa zina vitu kama hivi zinafanana, 256 mpaka 2048. Kwa kama umefungua project yako na ina ganda ganda na mashine bado ni nzuri, so utakachokifanya utapandisha hizi buffer. So ukipandisha vitu vyako vitaendelea kupiga vizuri na vitaendelea kuchangamka bila kuscratch scratch. So kama ukipandisha vinazidi kuscratch, basi punguza. Ukipunguza basi vile vile vitu vitakuwa vitaacha kuscratch. Kwa kuna mawili, mashine yako unawezekana ukaongeza ikaacha, au inawezekana ukaongeza ikaendelea kuleta fujo. Kwa hiyo unapunguza zaidi, ukipunguza zaidi mashine yako itakaa sawa, okay? Na kama ikiendelea basi bonyeza hizi sehemu mbili hizi ambayo mix ni buffer switch, washa hapa hapa, triple buffer washa hapa, na hapa chini kwenye hizi zinakuwaga zimezimwa hizi washa. Baada hapo mashine yako kama ina project hata kama ni kubwa kiasi gani itaendelea kurun vizuri na haitasumbua kitu chochote kile. Hapo ni kwenye upande wa FL Studio. Kwa hiyo take that point. Let's go to the Cubase right now and let's see how we can fix that problem when it is coming to you right on your face. You know what I'm saying? So tuangalie kwenye Cubase tunaweza tukasolve vipi hili tatizo la vocal kuchelewa kushikana na beat. By the way, I think si nilifundisha, I don't remember because video zangu ziko nyingi sana YouTube. Okay, sasa upo katika session na msanii unamrekodi, lakini unakuta na hiyo hapo changamoto kwamba sorry, unakuta unaporekodi kuja kusikiza unakuta zile vocal kidogo zinakuwa zimetoka. Sasa hapo nini ambacho tunakuwa tunafanya? Unakuja hapa katika studio hapa juu, unakuja katika studio setup, Hapa sasa haijalishi ipo katika sound card, ipo katika nini, popote pale, iwe FL Studio, iwe ASIO, iwe sound card yako, marekebisho yanafanana, sawa, kwa sababu marekebisho tunakwenda kufanyia katika zile numbers, sawa. Utafungua hapa. So ukiwa una rekodi, sometimes hizi buffer ikiwa labda hapa katika 512 utakuta vocal yako inachelewa. Kwa hiyo punguza, jaribu, punguza, jaribu, utakuta katika hizi moja hapo itakubali, sawa eh? Hata katika sound card hivyo hivyo, punguza, itakubali. Ukitumia katika ASIO pia driver hii hapa hivyo hivyo, ukikuta katika mara nyingi inakaa katika 512, sawa. So ukipunguza katika 218 utakuta imekubali na vocals zikawa zinaingia vizuri. Lakini kama una sound card, hakikisha driver zako umezitia katika sound card usitu. Kama una sound card, hakikisha upande huu umekaa kwenye jina la sound card yako, usikae katika jina la FL Studio au ASIO, tumia katika jina la sound card yako. Okay, hivyo ndio jinsi ambavyo tunatatua hii changamoto. Na kama biti labda umetia biti lako na bado unaona linakimbia kimbia ovyo ovyo halieleweki, njoo huku katika upande wa media, open pool window, then njoo hapa hapa utakuta biti yako. So mara nyingi utakuta labda imepigwa kx hicho, toa kx, sawa eh? Angalia tempo ya biti, angalia katika tempo ya biti kule kwenye FL Studio, njoo iandike hapa. Ukiona bado inakataa inafanya hivyo hivyo, hiyo beat kama ulitoa katika wave itoe katika MP3. Ya, ukishatoa katika MP3 itakubali, itakaa sawa. Ya. Kwa hiyo hizo ni changamoto ndogo ndogo ambazo unaweza ukazisave na mambo yakakaa poa. Mimi ndio Talent bana. Hujasubscribe bado, ni kitu ambacho naweza nikakukumbusha ili kusudi takapotia mavideo mengine mazuri mazuri kama haya uweze kukusaidia pale unapokutana zile changamoto ndogo ndogo za production. Mimi sina ziada bana. Kwa wale ambao wanahitaji online class, wasiliana na mimi ili niweze kujoin katika wale wanafunzi wangu ambao wanajifundisha kupitia online ambao wako nje ya Tanzania kuanzia Marekani, Uingereza, Ufaransa, Texas, South Africa, pote pale wapo ambako wanajifundisha kupitia online ya masomo yangu. Na ambao unataka plugins unaweza kupata popote pale duniani. Ukiwa Tanzania huko mkoani ni rahisi pia, kwa sababu nitakutumia tu kwa njia ya mtandao. Mimi sina ziada bana. Wanasemaga siku zote mwisho wa video hii. Thanks.